Hapa ni njia panda Himo. Wachaga wote tumerudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuzika wapendwa wetu. Mama amesababisha yote hii, anatuamsha usiku usiku. Tumesafirisha hapa, kuna kosta kama 80 hivi. Kuna kosta kama 80. Tumekuja kuzika Ukuru. Hizi zote hizi zinaenda Rombo. Jana ilikuwa Kibosho na Machame. Tumepaki mpaka nyuma huku. Kila siku zinalala kosta 70 hapa. Hizi zote hizi zinaenda, nyingi hapa zinaenda Rombo hapa. Machame, Kibosho, kosta 70 kila siku. Hii ni robo tu ya wale waliopatikana kwenda kuzika. Wengine wamezikwa kwenye makaburi ya pamoja huko Dar.
Yaani kama tukifa hivi kila siku tutaisha wote.
Hawa ni wachache waliobahatika kupatikana. 10%. Hii ni 10% tu ya waliobahatika kupelekwa nyumbani. Wengine wamezikwa kwenye mashimo ya pamoja kule Dar es Salaam. Dada Mange, tufikishie huu ujumbe.
Mwanangu, Costa nyingi watu wamekufa
Hebu tuambie bro.
watu wamekata. Watu wamekata moto brother.
Hapa ziko kosta kama ngapi hivi?
Zaidi ya 100.
Na hii ni kila siku tangu ameruhusu.
Alafu kwa nini Wachaga?
Sisi tumebahatika kupata hapo kama 10% ambao wameweza kwenda kuzikwa.
Ase ni noma.
80% 90% wamezikwa kwenye mashimo ya pamoja kule Dar es Salaam na huko Mbeya.
Hiyo sijui, lakini kwa hivi tu.
Kwa hiyo mama, ukae ukijua tunaumia mama, mama unatuvuruga mama. Kwa hiyo mama, wewe jiandae, tarehe 9 tunakung'oa mama make. Hawa wote ni watoto wetu, watoto wadogo wote tunapeleka kijijini. Nani atakuja kujenga huku nyumbani? Watoto wote wamemaliza mama.
Kwa ni Mkata hapa. Eh? Hapa ni Mkata. Na hizi ni kosta. Kosta zinaenda kuzika jamani, watu wanaenda kuzika. Kosta ni nyingi sana, haijaitokea. Haijaitokea kabisa nikaona kosta nyingi kama hizi kwa wakati mmoja. Yaani kosta ni nyingi, hazina hata pa kupaki jamani. Oh, mchana mbaya. Oh, very sorry to those who lost their relatives, and may Lord God keep them rest in peace. Amen.
Ya, inakuwa vipi Mwana Swahili TV? Hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kabla hujasubscribe jua ya kuwa una misi vitu vingi ambavyo vinakufaa. Kwa hiyo weka miadi nasi, hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vile vile kufollow. Bado najaribu kufuatilia vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Ikumbukwe uchaguzi ulifanyika ndio, na vile vile kulikuwa na maandamano tarehe 29 mwezi wa 10, na ni vile vile maandamano ambayo ilipelekea mauaji na vile vile majeruhi kadha wa kadha nchini Tanzania. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma pazia, ile hali ya watu kuwatafuta wapendwa wao na vile vile kuwagharamia wale ambao waliumizwa ama walipata majeraha katika uchaguzi ama vurugu mechi ambao ulifanyika nchini Tanzania. Serikali inasema kuwa wao hawakuhusika na mauaji ya vijana nchini Tanzania, na niliona video moja ambapo kamanda wa polisi Dar es Salaam ambaye anajulikana kama Jumanne Muliro alikuwa anasema kuwa zile picha ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii ati zinaonyesha watu ambao wameuawa, wengine kuumizwa, ni picha ambazo zimetengezwa na AI maarufu kama akili mnemba. Sasa kuna zile picha ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania wakifanya maziko na vile vile ile hali ya kusafirisha maiti katika maeneo tofauti tofauti, yani mikoani. Sasa kuna zile video ambazo zimekuwa posted na Mange Kimambi. Mange ameposti video moja ya takriban dakika 2 na sekunde kadhaa na kuweka caption ambayo imevutia zaidi. Ameandika hivi: ninapowaambia Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000, naomba munielewe. Akishatolewa madarakani, serikali ya Tanzania yenyewe itakubali. Sasa Mange anasema kuwa yeye ana idadi kamili ya Watanzania ambao waliuawa katika uchaguzi na vile vile maandamano ambayo ilifanyika nchini Tanzania. Mange anasema kuwa wale ambao waliuawa ni zaidi ya 10,000 na pale ambapo Mama Samia Suluhu Hassan atatolewa madarakani, serikali itapeana idadi kamili ya wale ambao waliuawa. Hata ingawa hapo mwanzoni serikali walikuwa wanasema kuwa wale ambao walileta vurugu mechi nchini Tanzania walikuwa ni wageni. Sasa hapa walikuwa wanarejelea ishu ya watu kutoka mpakani kuingia nchini Tanzania na kuleta vurugu mechi katika nchi husika ama taifa husika. Lakini wengi wanajaribu kuhoji, wanajiuliza inakuwaje kama wageni ndio wameingia pale na kuleta vurugu, inakuwaje tena vijana ndo wanauawa? Sasa Mange baada ya kuposti video hii na kuandika hiyo caption, kuna wengi ambao wamereact kwa video hii ambayo inaonyesha magari kadha wa kadha ambayo yamebeba miili ya wale vijana wa majenzisa ambao waliuawa katika maeneo tofauti tofauti, wana miili yao inasafirishwa kule mikoani kupata maziko. Sasa ningependa kusoma baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Anko Choka anasema Rombo yetu tumewapokea mpaka tumechoka. Sasa huyu ni Mtanzania ambaye anasema kuwa maeneo ya Rombo wamepokea miili ya wapendwa wao hadi wamechoka. Alafu Nasra ameweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Muro TV anasema huyu mama hii laana itamtafuna vibaya sana, hiyo familia na ukoo wake wote hautokaa upate amani katika hii dunia. Daniel underscore Krill anasema da, yani nikiona hivi roho inashikwa na hasira zaidi. Alafu Ritha B Connection anasema kwa ajili ya mateso makala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio akanyosha mikono juu. Alafu Timeless Home Deco anasema Muliro alisema ni AI, huyu baba umuogope Mungu. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Iluna Mala ameandika da, akaweka emoji za mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Y Senkora anasema da, inaumiza mno. Alafu MS Cecilia anasema maumivu ni makali, akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Industry 88 anasema yupo Mungu wa haki atajibu tu. Alafu Nana Mapozi amesema Hasena kumbuka alisema ataishi kwa wasiwasi, hapo sio wasiwasi tu, kila anapokaa vilio vya Watanzania havitamwacha salama. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi baada ya kuposti video moja ya takriban dakika 2 ikiwaonyesha watu ambao wanasafirisha miili ya wapendwa wao kule mikoani kwa minajili ya maziko. Alafu tena akaposti video moja hapa ambayo ilikuwa inaonyesha watu wamerundika ndani ya basi ama mabasi, na haya ni mabasi ambayo yanaenda kule mikoani pia na yanapeleka miili ya wapendwa ambao waliangamia katika maandamano na uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10. Kuna Mange ameweka video hii akaandika, hii ni mkata wa Tanzania, nilipowaambia Samia Suluhu kaua zaidi ya Watanzania 10,000, naomba mnielewe. Akishatolewa madarakani serikali ya Tanzania yenyewe itakubali. Sasa Mange anasema kuwa pale ambapo Samia Suluhu Hassan Atatolewa uongozini, itabidi serikali iridhie ama iwajibike, iseme idadi kamili ya Watanzania ambao waliuawa katika maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa Mange baada ya kupandisha video hii, pia kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye hii video. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Mr. Paul Brand ameweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Robin 023 anasema watu wakumbuke kukusanya misosi, alafu akanyosha mkono juu. Ndio Ismail Juma 3 ameandika D9 akaweka emoji kadhaa za fire, anamaanisha maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 9 Disemba nchini Tanzania. Alafu CD Official amesema watu wengi wameuawa ise, akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Udu Sanga amesema jamani, msiba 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 una uma. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Haki Amana anasema kama mna kikoba cha watu 50, mkitoa dola 1000 tu kila mtu napata dola 50,000. Hiyo pesa inatosha kabisa kukodisha sniper kwenye dark webs wenye uwezo wanaopiga umbali wa kilomita 3. Hiyo ndio njia pekee ya kumuondoa Kikwete, Samia na wanaye Abdul na Wanu. Tuacheni ubahiri wa kisenge, damu ulipwe kwa damu. Alafu Official Tizi anasema yani mtu anashindwa hata cha kucomment. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada Mange Kimambi baada ya kupandisha video kadha wa kadha zikiwaonyesha baadhi ya Watanzania ambao wamefanikiwa kupata miili ya wapendwa wao na wanasafirisha miili hadi kule mikoani kwa minajili ya maziko. Kwa maana hakuna zile tetesi ambazo zinasema kuwa kuna wale ambao hadi wa leo ama hadi wakati huu bado hawajapata nafasi ya kupata wapendwa wao. Inamaanisha kuwa wamenyimwa miili kwenda kuzika. Sasa hii ni issue ambayo nafuatilia kwa karibu zaidi, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wana Swahili TV. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare.
Hivi hawa wapumbavu wanaoongelea maridhiano hivi wana akili? Mtu kama Nchimbi anatoa wapi nguvu hata ya kusimama kukaa kwenye kamera na kuongelea maridhiano? Kwanza yeye anaongea kama nani kwenye hii nchi? Kama nani? Kwa sababu yeye mwenyewe hajapigiwa kura na Watanzania. Yeye mwenyewe Nchimbi ni batili. Yeye mwenyewe Nchimbi ni batili. Watanzania hatumtambui Nchimbi, hatuitambui hiyo serikali. Samia ndo kabisa. Sasa wanataka Watanzania wafanye maridhiano na serikali ambayo hata hawajaichagua, na serikali ambayo ni batili, serikali ambayo hawaitambui. Mmeiba uchaguzi, mmepora Watanzania haki yao ya kuchagua viongozi wao. Hayo ni madogo, ila mmeua watoto, mmeua vijana maelfu na maelfu. Mimi personally naamini mmeua zaidi ya Gen Z 10,000, na kuna siku this will be proven. Siku this will be proven pale ambapo kila mtu, kila Mtanzania atakuwa free kutoka na kuweka jina la ndugu yake aliyekufa. Mmeua watu zaidi ya 10,000. Alafu mnataka wananchi hawa wafanye maridhiano na nyinyi wauaji? Watoto wetu wamekufa, tufanye maridhiano? Watoto wetu wao wamekufa bure. Hatuendi kutulia, hatuendi kupoa mpaka tupate katiba mpya, mpaka uchaguzi urudiwe. Hakuna kitakachoendelea ndugu zangu. Maridhiano, maridhiano na nani? Fanyeni hayo maridhiano yenu, fanyeni na machawa wenu huku uraiani au na wasanii wenu. Chukueni wasanii wenu mfanye nao maridhiano, ila sio wananchi ndugu zangu. Mtawafufua watoto wao mlioua. Mmeua kinyama, kikatili. Hata mkoloni hakuwa na ukatili huu. Hii yote ni nini? Sababu nini? Hii yote sababu ni rasilimali za Tanzania.